Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda amesambaratisha ndoa ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza Igokelo wilayani hapo iliyokuwa ikifungwa Septemba 19 mwaka 2018 na kufanikiwa kuwatia mbaroni wazazi wa pande zote mbili. Wakizungumza ama akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Septemba 20, 2018, mkuu huyo wa wilaya amesema baada ya kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema walifunga safari ya haraka kwa kushirikiana na jeshi la polisi hadi eneo la tukio.
Na familia mbili zote zimekaa zinapokea mahari kwa ajili ya mtoto wa shule. Kwa nawashukuru, mshukuru mtendaji wa kata wa eneo lile, toa taarifa, tukaenda kwa tukakamata, tukaenda kwenye familia ile, watu wakaanza kutukimbia, lakini tuliwakamata baadhi, hususan key player, wazazi wa pande zote mbili. Tukawaleta polisi, kwa sababu nilienda na polisi wangu. Lengo ni kwamba mimi nataka kutokomeza mimba mashuleni. Mimba za utotoni hazijaishia hapo, ziko kwenye mpango wa taifa wa mwaka 2017 mpaka mwaka 2022. Kwa tunatekeleza yale ambayo serikali imetuagiza kuyatekeleza, na wananchi lazima nataka wakubali kwamba mimba mashuleni katika wilaya ya Misungwi hairuhusiwi. Asante sana.
Ofisa mtendaji wa kata Igokelo anasema wazazi wameingia katika hali ya kuwawezesha watoto wao kwa kutumia vigezo vya laana.
Ya jambo ambalo limetokea katika kata ya Igokelo ni mambo ambayo yanasikitisha na ya kutisha. Unakuta kwamba wazazi wanaingia katika hali ya kuwaozesha watoto wao kama alivyoeleza mkuu wa wilaya kwamba wanawaozesha na hatimaye kuwakatisha masomo yao, lengo ni kuweza kujipatia vipato. Kwa hali hii kwa kweli haivumiliki, na ndio maana hata mimi kwenye kata yangu baada ya kukaa na mheshimiwa mkuu wa wilaya nilitengeneza chain, yani kama vile ni mnyororo fulani ambao kuweza kuwadhibiti. Maana yake tunapotumia hawa watu wananchi wa kawaida wanakuwa wanavujisha siri kiasi kwamba inatupa shida sana kuweza kukamata walengwa.
Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika la Kivulini anasema shirika lao lipo katika mstari wa mbele kupigania haki za mtoto wa kike na mwanamke, na hivyo kuipongeza serikali ya Misungwi kwa kufanikiwa kusambaratisha ndoa hiyo haramu. Ameonya wazazi wenye tamaa za kupata vipato kwa njia ya kuwawezesha wanao na kuongeza kwamba hizo ni laana, kwani binti hao wanakuwa hawajafikia umri wa kuchukua au kufanya maamuzi.
Jitihada za serikali sasa hivi ni kwamba elimu ni uwekezaji. Mimi ningehimiza wazazi, jamii, serikali ni kwamba tunapata hasara kubwa sana pale mtoto anapokuwa anakatiza masomo, iwe ya elimu ya msingi, iwe ya sekondari, iwe ya kidato cha tano au cha sita, kwa sababu ya ujauzito. Na ukiangalia hakuna yoyote anayenufaika, na ni hasara kubwa iwe kwa wazazi, iwe kwa kila mtu. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tusinyamazie mimba za utotoni na aina zote za ukatili, kwa sababu unamwathiri kila mtu. Athari zake zinamwathiri kila mtu na zinatatiza jitihada za serikali katika kuondoa umaskini na katika kuletea watu wake maendeleo.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Igokelo wilayani hapo ameeleza kwamba katika kipindi cha Januari 2018 hadi Agosti 2018 wamepima na kubaini wanafunzi 12 wenye ujauzito.
Watoto wengi katika kupima tumewakuta wana mimba. Miongoni mwa watoto tuliowapima, watoto kama watatu ndio kuna kidato cha tatu na kidato cha pili kama wawili na kidato cha nne mmoja, lakini wengine wote wanakuwa ni kidato cha kwanza, mimba 12. Mimba hizo tulikuwa tunazipima kwa awamu awamu. Kipindi cha kwanza Januari mpaka mwezi wa 6 tulikuwa na mimba 5. Lakini kipindi cha pili tulileta mtaalamu wa afya hapa shuleni na kufanya zoezi la mimba, tukakuta tuna mimba 7, jumla yake zinakuwa mimba 12.
Mmoja kati ya wanafunzi shuleni hapo, Mbolela Chuma, akidato cha pili, ameiomba serikali kuwajengea mabweni ili kuepukana na vishawishi kutoka kwa vijana hususani bodaboda.
Hasa sisi wanafunzi tunatoka umbali mkubwa kuja hapa shuleni, tunakutana na changamoto nyingi tuwapo njiani, bodaboda wanatusumbua sana na hata watu wengine.
Na jambo la kubakwa ndio limekuwa kikwazo sana kwa sisi wasichana wa kike. Mimi ninachotaka kuongelea hapo hivi, naiomba serikali itujengee mabweni ambapo itatusaidia kuishi shuleni na hatimaye tutaweza kutimiza ndoto zetu.
Jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jonathan Shana kulizungumzia hili hazijafaulu, kwani imesemekana yupo kwenye mfululizo wa vikao. Kutoka wilaya ya Misungwi nikiripotia MCL Digital, nito Jonathan Musa.